Bwana semaji, kwanza pole sana.
Pole ya nini shi?
Wewe umefurahi?
Hamna, sijafurahi. Si unajua tena, unajua hivi, unajua kama kunguru ana shabaha.
Unamaanisha nini yani?
Bahati. Bahati.
Kwa timu kubwa ipi leo? Timu kubwa ipi leo?
Timu kubwa sisi hapa, lakini wametumia mbinu yani wametuhujumu yani wametu ndani ndani. Si unajua mambo yao timu za Kariakoo. Hawatulii, wakishaona wakutana na timu kubwa basi wanahangaika hangaika.
Lakini mmeridhika.
Siwezi kusema nimeridhika. Tulihitaji kufuzu kwa niaba yetu na niaba ya Zanzibar, lakini bahati haikuwa kwetu. Kusema hivyo. Tumekutana na timu bora. Yeah. Walikuja vizuri, wamepania, unajua wamepania, wamekuja full mkoko. Ya mashindano madogo tu, lakini wamekuja wamekamia, yani vita vya mawe kuja na bunduki. Sasa hapo nafikiri unaweza kutoboa.
Sio kwamba maneno yako ndio yamesababisha yote haya.
Amna, sio maneno yangu. Yani hawa of course maneno yangu yamesababishwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini baadaye wakaona tutawadhalilisha kweli na wachezaji wao wa makopo, na kweli kwa wameamini hawajawachezesha leo wachezaji wao wa kuokota okota ule. Kwa hiyo bahati haikuwa kwetu, kwa hiyo ndo football. Tutajipanga na mashindano yajayo.
Tatu.
Bahati tu hiyo. Kunguru hana shabaha. Kunguru hana shabaha kaka. Hujui? Kunguru hana shabaha, kabahatisha. Yaani wewe kunguru akikunyia bahati mbaya tu inatokezea hiyo, sio kama shabaha ni kalenga yani.
Performance lakini ya Young Africans tunaizungumziaje?
Wamejitahidi na kwa mujibu wa mashindano nilivyoyaona wanaweza wakawapa watu mechi. Wanaweza wakawapa watu mechi hapo mbele.
Ali bwana wakati anawasili airport alisikia ile clip yako ambayo ulitamba sana. Kwanza akasema tafuta miwani. Tafuta miwani, yani kwamba miwani hiyo sio ya wasemaji.
Tafuta miwani. Miwani si hapa?
Anakwambia sio miwani ya kwenda kufanyia nini bwana? Ngoja tafuta clip.
Ile si ajua Ali mshamba, tatizo hajui vitu vile vya
Ngoja nikutafutie. Mimi sitaki nionekane mimi.
hajui vitu vile vya miwani.
Ngoja mimi nikutafutie ile clip yake hapo. Ngoja nikutafutie.
Hajui vitu vile vya miwani. Sasa ile miwani standard brand shehe ile Prada.
Ngoja. Ngoja. Ngoja si nini? Hii hapa msikie.
Si ndio? Kwa nimemuona kavaa miwani yake, ile miwani inavaliwa na watu ambao wanadai hivyo, wakaenda kutafuta nguva huko chini.
Sasa unaona mimi mtu wa pwani unajua eh? Mimi si mtu wa pwani. Sasa mtu ajue hata miwani Devi. Miwani Devi anavaa yule dada wa Simba yule, dada yule walomchukua Simba.
Alafu angalia kwanza ya kwake, anakwambia umeona hii ya kwake? Umeona?
Miwani classic za wasemaji.
Unaona miwani classic ya wasemaji.
Sasa mwani classic wapi mwanangu hii? Sasa miwani hiyo mwanangu, hata yule mtu yule dada yule yule jamaa yule kuna jamaa fulani hivi wa Yanga anaika kelele kelele sana anavaa. Si ndio maana yeye yake anaitia rangi tu. Sasa
Wapi ambapo nadhani KVZ walizidiwa leo?
jina maybe jina la Yanga, profile yao, lakini nikiri kwa yani unajua kuna muda unasema tu kweli uwepo wa Pacome kwa namna moja ama nyingine uliwafanya wachezaji wase bwana kama jamaa wamepania, lakini all in all tumecheza na timu. Unajua nimetangulia mapema kabisa, nilisema kwamba katika group letu kuna timu hizi kubwa hizi mbili, sisi na wananchi. Kwa hiyo kiufupi yani kiufupi wametufanyia unyama, jambo baya uwanjani kwetu. Kwa hiyo tutajipanga, tutalipiza. Unajua kuna muungano kesho kutwa, hichi kisasi. Sisi wabaya sana kwa visasi. Yaani hichi kisasi tunaondoka nacho kwenye muungano, watakuja kutueleza hichi kisasi hichi hakifi.
Shatolewa.
Nyinyi si mna record, yani hii ipo inakaa kwenye system. Hichi kisasi hakifi. Tutatafuta wale.
Ni wazi kwamba uwepo wa Pacome hamkutegemea. Mlitegemea kwamba watakuja kawaida.
Watakuja wale wale kina Edmund, sijui kina Nkane, sijui kina nani.
Kumbe nyewe kuna watu mlikuwa mnataka wacheze.
Kuna watu tulikuwa tumewajengea kiduara hivi.
Yaani kuna
Au wangepangwa hao. Zamani sasa hivi.
kumbe ndio maana kuna tamba.
Sasa.
Hebu panga kikosi ambacho kwa unataka wewe sasa. Wewe ulikuwa unataka nani na nani?
Sasa mimi sio kocha, lakini kuna watu tulikuwa tunawataka wale kina Ninju, kina Casemiro, kina sijui wale maarufu, sijui kina Shehani.
Sasa wewe kuna watu
Tulikuwa tunawataka.
Sio Pacome tena. Imekuwa klabu bingwa.
Tena bana. Pacome kwani hii Al Ahly mwanangu, kama mzana Al Ahly mwanangu, wakati ili tournament fupi tu, tamaa, mambo mengine tamaa.
Imekuwa Waarabu.
Wewe wale wenzao Kariakoo wameshindwa kumkaba, tutaweza sisi.
Simba Sports imemshindwa Pacome.
Hilo. Wameshindwa kumkaba, tutaweza sisi.
Kwa hiyo
Sasa tulitarajia wale daraja la kati wale wachezaji wao wale wakota okota kama makopo na hawa wengine ambao hawapati namba Alafu sasa wenyewe si umeona magoli yenyewe tumejifunga wenyewe.
Maro.
Ukishana ile goli moja, ile tumejitia wenyewe.
Kwa mambo kama magumu.
Mambo yakawa magumu mwanangu.
Kuna namna sasa mnahisi da ndio ishakuwa ngumu tena hiyo.
Sisi tushaaga mashindano.
Tushaga mashindano, tutajipanga mashindano yanayokuja. Hii football tumekuja tumeonesha watu, watu wameona ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo kwenye mpira lazima ukubali matokeo ambayo unakutana nayo, kwa hiyo sisi tumeyakubali.
Pole bwana.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Tutakutana Muungano.
Inshallah hichi kisasi. Kisasi Yanga waambie tuna kisasi nao.
Sawa.
Muungano.